Ila kikubwa tuliyozungumza hapa yote myatilie maanani, myatilie mkazo. Nendeni mkajipambanie Chama cha Mapinduzi, kihakikishe kwamba Chama cha Mapinduzi kinaendelea kutawala nchi yetu na kinaendelea kushika dola, kuanzia mwenyekiti wa kitongoji, mwenyekiti wa mtaa, madiwani, bunge. Lakini pia kitu kingine, nitumie mkutano mkuu wa chipukizi, maana mko makatibu wa hamasa, kuna vijana na chipukizi. Nendeni mkawaasa wale vijana wanaotengeneza makundi ambayo hayana maana, wayavunje. Moja kati ya kitu ambacho kinarudisha nyuma maendeleo ni makundi. Mkisema mnatengeneza makundi, hamwezi kupata maendeleo sehemu yoyote ile hata siku moja. Matokeo yake mtakuwa na migogoro kila siku, migogoro isiyo na tija, na badala yake kukwamisha nini maendeleo. Kwa hiyo ni waase waheshimiwa wajumbe na viongozi wa chipukizi na makatibu wa hamasa na vijana kwa ujumla, nendeni mkaifanye kazi ya Chama cha Mapinduzi. Lakini pia niwaombe viongozi walioko madarakani, mkuu wa mafunzo, katibu wa hamasa, katibu wa vijana, mwenyekiti wa vijana na wajumbe wote, heshima ambayo kwa mmeonyesha kwangu, mwende mkaonyesha kwa mwenyekiti atakayepatikana. Nendeni tembeni na mwenyekiti wenu pale anapostahili muwe naye, ambapo hastahili msiwe naye muwe naye, kwa sababu ukianza kumwalika chipukizi huyu vikao akiwa mdogo anaanza kupata experience. Chipukizi hapa mkianza kumbeba tu, amechaguliwa leo hapa, kufikia hata mwezi wa 12 hapo, kama mnamwalika vikao, anapata nafasi ya kuzungumza, atafanya mambo makubwa, atakuwa kiongozi bora. Matokeo yake ni miaka ijayo Chama cha Mapinduzi kinakwenda kupata kiongozi aliye bora. Na kwa kusema machache, niseme rasmi nimeufungua mkutano huu mkuu wa chipukizi wa CCM wilaya. Na yote kwa yote, mheshimiwa mwenyekiti, mmeupiga mwingi, mna nyendo, mmekwenda kuandika historia ndani ya wilaya ya Tarime. Hakijawahi kufanyika kitu kama hichi. Sasa hii ndio inaonyesha ni kwa namna gani uongozi uliopo madarakani unafanya nini kazi. Anayeubeza mwacha ubeza. Na ukiangalia mtu, niwaambie jambo moja, ukiona mtu anakubeza usiende kwanza ukaanza kuzungumza naye, rudi nyuma, jiulize, je, yule mtu kwa nini ananibeza? Na umwangalie kwanza, mtathmini kwanza mwenyewe alivyo. Ukishamtathmini utapata jibu. Usiende
Kwamba tumekusudia na tuhakikishe kwamba yale yote ambayo umeyaelekeza wewe kama mwenyekiti wa chipukizi katika mkutano huu tutayasimamia, na yule ambaye anakuja tutayalinda na tutayadumisha zaidi maradufu. Mimi niseme, mimi nimetokana na chipukizi, lakini leo niko hapa, na ndio maana tulikupa heshima zako zote mwenyekiti. Tumekushirikisha na kukulinda kwa gharama yoyote, lakini leo umethibitisha kwamba kweli umeiva na unaruhusiwa tena kuwania nafasi zingine ndani ya chama hiki. Na wakati ukifika usisite kuchukua fomu ya aina yoyote. Sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tuliye kutengeneza tutayasimamia hayo. Nielekeze tu kwamba tunaenda mwakani, tutakuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa. Tutawatumia ninyi viongozi mliochaguliwa wote, viongozi wa chipukizi, mtaingia katika makundi mbalimbali kuhakikisha kwamba mnatafuta ushindi wa Chama cha Mapinduzi. Na hakuna chama kingine, watoto wenzangu, kwamba kinaweza kushika dola hii. Ni CCM peke yake. Akija mtu wa Chadema unamwambia nenda zako huko, sisi hatukujui. Ni chama cha CCM ndio chama ambacho kina uwezo wa kusomesha, kufanya kila kitu. Mama Samia ameendelea kuyasimamia yale mazuri. Amesimamia utoaji wa elimu bure. Ameboresha mikopo ya vyuo vikuu. Kwa hiyo Tanzania iko mikono salama. Baada ya maneno haya, nikuombe sasa nikualike mgeni rasmi ambaye ni mwenyekiti wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi Wilaya yetu ya Tarime uweze kuzungumza na wajumbe wa mkutano mkuu wa Chipukizi, lakini baada ya hapo utatupa maneno yako. Karibu sana.
Viva vijana, viva!
Viva
Tobiko CCM, Tobiko!
Tobiko!
Asante sana ndugu kaka yangu Comrade Tito Masere, katibu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Tarime. Nashukuru sana kaka yangu katibu wa hamasa na chipukizi wilaya ya Tarime Comrade Sabato Msude, mwenyekiti wangu bingwa kabisa wa chipukizi, nikupe hongera na nikushukuru sana kwa spichi nzuri sana uliyoiongea hapa. Lakini mdogo wangu Janet pia na wajumbe wote wa mkutano mkuu, itoshe kusema itifaki imezingatiwa. CCM oye!
Oye!
Kidumu Chama cha Mapinduzi!
Dumu chama tawala.
Ndugu zangu, tupo hapa kwa jambo ambalo ni kubwa sana, ambalo kimsingi ni jambo ambalo liko kikatiba na kikanuni. Awali ya yote, niombe kutoa shukrani. Natoa shukrani zangu za dhati kwa watu pekee ambao wamesababisha jambo hili kuweza kufanikiwa. Namshukuru sana katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi, mzee wetu Jibaji. Lakini pia tumshukuru kaka yetu katibu wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana Tito Masere kwa kuratibu jambo hili vilivyo. Lakini bila kumsahau kaka yangu Msude Sabato kwa kuweza kuratibu jambo jema. Alikuwa jambo dogo, ilikuwa ni jambo zito sana. Na leo kwenye mkutano huu tunakwenda sasa kwenda kuhitimisha. Lakini nimshukuru sana mjumbe wa mkutano mkuu wa CCM Taifa, kaka yangu Daniel Chonchorio, aliposikia kwamba kuna jambo hili la uchaguzi wa kumpata mwenyekiti na wajumbe, hakusita kutushika mkono. Amesema tutakunywa juisi pamoja na maji. Tumshukuru sana. Kiukweli kazi hii ni nzito, lakini wapo watu ambao ni waungwana wachache sana ambao kwa namna moja ama nyingine hupenda kuhakikisha kwamba hatukai kizembe. Kwa hiyo nimpongeze sana Chonchorio kwa nafasi hii, lakini kwa dhati na kwa hekima ya kutosha niwapongeze sana wadogo zangu mliochukua fomu. Hili ni jambo kubwa sana, na tunasema kwamba Jumuiya ya Umoja wa Vijana ni taasisi ya kuoka na kutengeneza wanachama safi waje kuwa viongozi bora wa chama lakini na serikali. Ndugu zangu, mimi mwenyekiti wa vijana, leo mwenyekiti wangu wa chipukizi yupo hapa. Hivi mimi ni nani niseme sana kuliko mwenyekiti wangu wa chipukizi ambaye anakwenda kumaliza muda wake? Kwanza nimpongeze kwa hatua hii, lakini pia nimsifie kwa sababu anakwenda kumpa kijiti mtu ambaye anakwenda kustahili, lakini kwa kura za hawa wajumbe wa mkutano mkuu. Tumpigie makofi mwenyekiti wangu. Kwa nafasi hii, ndugu zangu, niwaombe sana wadogo zangu, mwende mkamchague mwenyekiti ambaye ni safi, mkachague viongozi ambao ni safi, weledi, wenye busara wa kuwawakilisha nyinyi vijana ambao ni wadogo. Msimchague kwa rushwa, msimchague kwa hila, msimchague kwa fitna na figisu, msimchague mwenyekiti wenu kwa maelekezo. Kiongozi hupimwa kwa namna ipi ya uzungumzaji na ya uwasilishaji wa hoja. Kwa hiyo niwaombe sana, kama kuna yoyote amewashawishi kwa namna moja ama nyingine, kataeni, kwa sababu hii ni future yenu ya baadaye. Mkimchagua kiongozi ambaye atakuwa ni wa maelekezo, hata wawakilisha vyema, Atakuwa ni kiongozi ambaye ametumwa na wale waliomtuma. Kwa ni wasii sana mkamchague mtu ambaye kweli mkimtizama awe taa, awe kioo kwenu nyinyi. Baada ya kusema machache hayo, ndugu zangu, sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza kama nilivyosema, lakini tuendeni tukakipambanie Chama cha Mapinduzi kiendelee kushika dola. Sisi vijana.
Uchaguzi oye! Umeenda vizuri.
Tupe viongozi kama weke kiu.
Tulikuwa pamoja na Edita Julius, ambapo Edita Julius amepata kura 24, ISACK MTONGORI amepata kura 26.
Wanaume ndio wanaongoza jumuiya ya vijana Tarime pia.
Haya, kwa mamlaka sasa uliopewa kwa mujibu wa kanuni,
Hapa
Nenda ofisi ya moja vijana, iko ofisi moja vijana.
waje wote hapa. Mbona mmewatoa hapa? Mmewapeleka wapi?
Ametoka nao masa wilaya.
Mmewapeleka wapi? Sasa
waliokuwa wanagombea nafasi ya wenyekiti hawa hapo, ambapo Edita Julius alipata kura 24, ISACK MTONGORI alipata kura 26. Kwa kura hizo ambaye anakuwa mwenyekiti wa chipukizi wilaya Tarime ni ISACK MTONGORI.
karibu sana, endelea.
Nawashukuruni sana wajumbe kwa kunipigia kura nyingi sana japokuwa hazikutosha, lakini naamini ipo siku na mimi nitapata nafasi ya kupata kiti kama.
Na viva
Viva!
Chipukizi.
Elimu na matumaini.
Asanteni sana wajumbe wote ambao mmenipigia kura na ambao mmempigia kura ndugu yangu hapa Edita. Asanteni sana. Namshukuru Mungu kwa kupata cheo hiki na ili nitakuwa kiongozi bora. Nitawatumikia pia. Asanteni.
Airisha kikao kwamba mkutano na ufunga. Tutaendelea kumpa maelekezo, si ndio?
Leo tarehe 30 katika kwenye uchaguzi wetu tumeweza kupata viongozi. Nafunga hiki kama mwenyekiti mpya wa Chipukizi. Asanteni.